Juma Lokole ameweza kumtolea uvivu Mwijaku. Of course pale kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole ameweza kumtolea uvivu Mwijaku baada ya masaa machache yeye Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Insta story kujirekodi video akitoa ufafanuzi kwamba anawasiliana na Zuchu na swala la Diamond ama Zuchu kurudiana na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa according na Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ka ujumbe kafupi tu pale dedicate kuelekea kwa DC wa shughuli influencer namba 1 hapa Tanzania na East Africa, we talking about Mwijaku. Juma Lokole ameweza kusema ya kwamba ni vibaya sana kujifanya unajua mambo kiundani sana. Tunachojua sisi ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond wako vizuri mpaka sasa hivi, na bado tu kutokana na masuala mazima ya malezi wameamua kukaa kimya. Hivyo si vyema kuyaongelea masuala ya watu wawili ambayo huwezi kuyaelewa. Usitoe ushauri katika mahusiano ya watu, utakuja kuaibika. Sasa hapa kinachoendelea ni kwamba Juma Lokole anatuaminisha kwamba kitambo sana Zuchu pamoja na Diamond tayari walikwisha sameheana, na sasa hivi kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye malezi. Kuna taarifa za nyuma kwamba Zuchu aliweza kujifungua na sasa hivi kwamba Zuchu yupo kwenye swala la kuhakikisha kwamba anamlea mtoto wake vizuri, na Diamond akiwa kama baba basi yupo nyuma katika ili swala kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Hivyo Juma Lokole anawasihi watu kwamba achana na maneno ya Mwijaku. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond wako vizuri kabisa na wapo pamoja katika malezi ya kuhakikisha mtoto anakuwa vizuri. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Subscribe katika YouTube channel yetu la kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye kwa habari zaidi za kiburudani.